Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mimi Potako Barojist Andrew bana mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia na turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zinazua mijadala na kutrend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamondplatnumz bana kwa mara ya kwanza kuisifia media bwana mkubwa Alikiba anajulikana kwa jina la Clown Media, kwa maana kwamba Clown FM pamoja na Clown TV ambazo ameahidi kuzindua siku kadhaa mbeleni hapo, kwa maana ya kwamba ndugu yetu Baba Levo kipindi fulani hivi hii alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanasupport watu kuambia kwamba wasiamini ya kwamba ndugu yetu Alikiba kuwa na media, kwa maana kwamba hii media ambayo inasikika hivi sasa kwa mitandao ya kijamii sio ya Alikiba, ifahamike kwamba ni media ya Kibopa ambaye yeye Alikiba amekuwa kama kimvuli. Sasa siku ya jana bwana imetokea sintofahamu baada ya ndugu yetu Baba Levo mwenyewe kwa mdomo wake kuweka wazi kusema ya kwamba yeye bwana anamsupport Alikiba na kusema kwamba anampongeza kwa hiki ambacho amefanya, na endapo kama atakisimamia kwa ufasaha basi kitamlipa, kwa maana kwamba swala la media bwana ni swala kubwa sana hapa nchini Tanzania na ni biashara kubwa sana, watu wengi wanachomoka kupitia hizo media. Tumeona Zamaradi naye pia alikuja na media yake na hivi sasa tayari imeshashika mizizi. Tumeona baadhi ya wasanii wengi sana wamekuwa na media zao ambazo zina trend sana, na tumeona media ya bwana mkubwa Lukaga, kwa maana kwamba ndugu yetu Diamondplatnumz naye mpaka hivi sasa imekuwa ni media kubwa sana kiukweli, inasikika na nchi tofauti tofauti hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hata hii ya ndugu yetu Alikiba itafika mbali endapo kama ataisimamia kwa ufasaha. Na yeye pia ndugu yetu Baba Levo bwana kuweka wazi na kusema kwamba sio muda mrefu naye pia atakuja na ujio wake wa redio yake inayojulikana kwa Levo FM na Levo TV bwana, tukio ambalo for sure limewashangaza watu wengi na kusema kwamba sidhani kama ndugu yetu Baba Levo anaweza akafungua radio, lakini watu wengi wamesema kwamba Baba Levo bwana anampunga, na hata yeye mwenyewe alishaweka wazi kwamba ukimtoa Diamondplatnumz yeye ndo msanii wa pili ambaye anafuata kuongoza kwa pesa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo huenda ikawa labda anaweza kumiliki hiyo media, kwa maana kwamba kuweka wazi kusema kwamba anaweza akamiliki hiyo media yake, kwa maana kwamba ni Levo FM pamoja na Levo TV ambazo zitamilikiwa na yeye mwenyewe kwa kuahidi baadhi ya mashabiki kusema kwamba wakae tayari naye pia atafungua redio yake. Fahamike kwamba haya yote ambayo yamezungumzwa na ndugu yetu Baba Levo yametokana na siku ya jana bwana kusambaa kwa picha ambazo zikienea kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha ndugu yetu hapa, namzungumzia Alikiba bwana akiwa karibu sana na ndugu yetu Millard Ayo ambaye tunamfahamu ya kwamba Millard Ayo bwana ni moja ya malegend ambao wanauweza sana kuumiliki mtandao, kwa maana kwamba katika platform zote ambazo zinaendeshwa na mtandao ndugu yetu Millard Ayo bwana ni mtu ambaye ameweza sana kuzishika. Kwa hiyo ukaribu wa bwana mkubwa Alikiba na Millard Ayo kiukweli huende ikawa labda umemshtua ndugu yetu Baba Levo pamoja na Wasafi kwa ujumla, kwa sababu anaamini ya kwamba huenda radio ya bwana mkubwa Alikiba ambayo inajulikana kwa jina la Clown FM pamoja na television yake inajulikana kwa jina la Clown TV huenda zikashika nyanjo sana sana mpaka kuipita media ya bwana mkubwa Diamond bwana, kwa sababu iko mikono salama kwa bwana mkubwa Millard Ayo. Kwa siku ya jana bwana kuonekana yupo na ndugu yetu Alikiba wakiwa kama vile kwenye uzinduzi hivi ambao wanakaribia kuzindua hii media bwana mkubwa Alikiba siku kadhaa zijazo baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bwana. Kwa hiyo ukaribu wa bwana mkubwa Millard Ayo na ndugu yetu Alikiba uende kama labda umemshtua Baba Levo na Wasafi kwa ujumla, ndio maana ameamua kuzungumza kauli kama hii kusema kwamba anamsifia sana ndugu yetu Alikiba juu ya uamuzi ambao amefanya kufungua media, na naamini ya kwamba utafika mbali baada ya kumuona yupo karibu na ndugu yetu Millard Ayo ambayo yeye ameweza sana kumiliki mtandao wa kijamii. Japokuwa mpaka hivi sasa hatukujua nini ambacho kinaendelea baina ya hawa kati ya ndugu yetu Alikiba pamoja na bwana mkubwa Millard Ayo juu ya huu ukaribu wao, lakini kubwa zaidi ni kwamba baadhi ya watu ambao wanapekua mambo wamesema kwamba kikubwa tu ni uzinduzi wa media ambao tayari hivi sasa unakaribia kuzinduliwa, kwa sababu ndugu yetu Alikiba alituambia kwamba atatusurprise baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tufahamu ya kwamba hivi sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio unaelekea mwishoni, kwa maana kwamba leo ni tarehe 5, kwa maana kwamba zimebakia siku kama 6 hivi mbele. Kwa hiyo huenda ikawa labda huu karibu wa bwana mkubwa Alikiba na ndugu yetu Millard Ayo huenda ni huo uzinduzi au maandalizi ya uzinduzi wa ile redio bwana mkubwa Alikiba ambao huenda ikawa labda iko mikononi kwa ndugu yetu Millard Ayo bwana, tukio ambalo linaendelea kumake headline na kutrend kinoma noma kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana. Lakini Alikiba bwana yeye mwenyewe alishawahi kutuweka wazi siku kadhaa zilizopita na kusema kwamba wasubiri mashabiki zake atawasurprise kwa kuzindua media yake hii inayojulikana kwa jina la Clown FM na Clown TV siku kadhaa zijazo, kwa maana kwamba yuko kwenye maandalizi ya kuwasha mitambo yake ya FM radio na kutaja frequency ambayo itapatikana radio yake, lakini vile vile yuko katika process za kuwasha matangazo ya kwenye TV na atataja Kisimbuzi ambacho kitarusha matangazo ya TV yake, kwa maana kwamba iwe Azam, iwe DStv, iwe StarTime, iwe Zuku, basi ataweka wazi, kila mtu atafahamu kwamba TV yake inapatikana sehemu gani. Japokuwa kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba hii media bwana mkubwa Alikiba bwana sio ya kwake, kumekuwa na mtu ambaye akiisimamia, ndio maana hata uendeshaji wake umekuwa mbovu sana, na kusema kwamba Alikiba sio mtu wa mitandao, sasa atawezaje kuendesha hii media? Kwa hiyo jibu la Alikiba kwa baadhi ya watu ambao wamezungumza hayo ni siku ya jana bana, baada ya kuonesha picha akiwa na ndugu yetu Millard Ayo kusema kwamba endapo kama yeye mtandao hauwezi, basi upo karibu na Millard Ayo, kwa maana kwamba huenda wakawa wana share kitu fulani hivi ili kuweza kuikuza Crown Media ya bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba Crown FM pamoja na Crown TV ambazo amezindua wiki kadhaa zilizopita. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi naomba nimsogezee hapo mpenzi wa wangu Bio Media kwamba bwana mkubwa Baba Levo bwana kwa mara ya kwanza amemsifia ndugu yetu Alikiba na kusema kwamba media ambayo amefungua ndugu yetu Alikiba itafika mbali, na kusema kwamba na yeye pia yuko mbioni kufungua media yake, kwa sababu kama Alikiba ataweza kuendesha hii media, basi hata yeye pia ataweza kuendesha hiyo media yake ambayo inajulikana kwa jina la Levo TV pamoja na Levo FM. Siku kadhaa zijazo ametuahidia kwamba atafungua hiyo media. Unasema kwamba hiki ambacho amezungumza ndugu yetu Baba Levo ya kwamba atafungua media yake wiki kadhaa zijazo na kumpongeza ndugu yetu Alikiba, unasema kwamba amempongeza kweli kutoka moyoni au kinafiki tu katika swala zima baada ya kumuona yupo karibu na ndugu yetu Millard Ayo, huku akiwa anaamini ya kwamba Millard Ayo ni legend katika swala zima la kimtandao? Drop your comment hapo chini tutapita na video. Hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu kwamba mwisho update bana ndio bwana nyingine kazi ambazo zilikuwa na trend hapo Media. Mwisho naomba ni kuendelea kusana naso ubinzi na tuka subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana kupata mfululizo habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.